Azam namba moja ni mentality. Waliamini hii mechi iko mikononi mwao. Selection ya kikosi cha Simba unaiona, wale top top players kwenye kikosi ukihesabu kwa vidole unaona hata sita walikuwa wafiki. Kwa maana ile kikosi cha kwanza kamili kinachoanza. Kwenye ukuta una miss Inonga, una miss Kapombe. Yaani kwa maana ile skeleton yao original. Kwenye kiungo unakuja kummiss Chama, una miss Saido. Sio? Yaani ukishaona vile maana yake kama mpinzani anaanza kuitem timu yenu kama balance yenu ni ya kawaida. Hata ile push yao ambao walicheza na Young Africans na hii ambao wamecheza na Simba Sports, vitu viwili tofauti. Unaona energy ambao waliitoa, commitment kwenye mechi ya Young Africans na hii ya leo ni kama vile bwana tunaenda kumpushi tu mlevi, lakini matokeo yake watu wamefufuka na wamekuonyesha tunaweza tukaipambania nembo kubwa.
Tukuzungumzie penalty ya Fei. Inawezekana kwa namna moja ama nyingine imewatoa mchezoni au ilikuwa ni lazima Fei afunge penalty ili awe top scorer?
Nafikiri kwa namna moja ama nyingine huwezi ukasema moja kwa moja kwa sababu walitengeneza nafasi mbili kabla ya penalty. Nafasi ambayo kichwa cha Sila kilikwenda kula nguzo ilikuwa nafasi miongoni mwa nafasi za wazi kabisa za Azam kukaa kwenye mchezo kwenye uongozi, lakini penalty ya Fei imekuja accidentally tu kwa sababu ni kama ajali, lakini kwa maana nafasi walizotengeneza ndizo zilianza kuwa demoralize kwenye mchezo taratibu taratibu. Lakini penalty mara nyingi ukiona timu inaweza ikatoka mchezoni kwa sababu ya pigo kama ile la penalty ama nafasi ya wazi imekosekana, basi inakuwa imetutafsiria sisi watazamaji kwamba haina uwezo wa kutengeneza nafasi nyingine. Ila kama unatengeneza nafasi 10 na penalty ikiwemo, convert basi hata zile za wazi 5 uconvert hata 2, ingekuwa hata bao 2 umetangulia na mentality tayari ingebadilika hata kwa mpinzani wako. Lakini unakosa penalty, maana yake unawarudisha pia Simba kuamini kwamba mbona kama bado yetu. Unagongesha nguzo, mbona kama bado yetu. Wanakwenda wanapata bao moja, okay, kumbe inawezekana. Mgunda anafanya sabu mojawapo ya muhimu tu pale, bwana tunaweza tukalinda kumbe hizi point 3. Duchu Kadabo kule juu na Israeli, mfanye ukuta uwe mgumu, lakini wewe unaweza ku advance. Wanapata bao la pili, okay, kumbe tunaweza tukaisimenti mechi. Unaona wanafufuka. Na si kwamba timu inaweza ikawa bora sana kwa msimu mzima, lakini kuna moment chache kama hizi unaweza ukazichukua kwamba this is a big team. Ndo tunavocheza ki big team. Hata kama msimu unaweza kuwa kama mgumu sana kwa Simba, lakini unaweza wakakuonyesha kwenye game ya aina hii namna ambavyo Rashidi una vijana wako wale unawakochi pale maeneo ya Riverside, unaweza ukawavalisha tu jezi za Simba au Young Africans ukawapa mechi kubwa, wakakuonyesha na maana ya kuipambania kutoka kwenye saikolojia kabla ya kuipambania kwenye eneo la kiufundi uwanjani.
Ndio.
Naam.
Hebu tuzungumzie nafasi ya Inonga. Toka amepewa mikoba bwana Mgunda, Inonga nafasi yake kama haipo hivi na anaonekana na shauku ya kutaka kucheza, lakini Kennedy amekuwa nazima pale. Fact. Nini kinamweka Inonga nje na kiasi cha kumpa nafasi Kennedy Juma?
Sidhani kama majeraha aliyapata kwenye mchezo wa dabi wa Young Africans yatakuwa yamesustain kwa muda wote, ila ukiona ana train na wenzake manake wataalamu wa fitness na wataalamu wa medical wameshathibitisha huko ready kucheza.
What happened?
Lakini huenda bado Mgunda unamuona amekuwa ni mfuasi wa kutoa nafasi basi kwa players wengi ambao hawachezi mara kwa mara. Unaona leo kwenye mashavu ungetarajia kumuona labda Onana anaanza mechi, lakini unaona Ladaki pamoja na Balua karibia game ya tatu hii wanapata game time ya kuanzia dakika 50 na kuendelea.
Unahisi Inonga kukaa nje na Kennedy kuanza kwenye hizi mechi mbili tatu, Simba wamepata suluhisho la namna ambavyo limekuwa limewasumbua hapa nyuma?
Hapana, wale kila mmoja ana ubora wake na madhaifu. Lakini Kennedy ni kama vile saikolojia imejengeka, yeye ni backup ya defender yoyote wakati anayekuwa either kwenye injury ama ni adhabu zile za kimichezo, kwa maana foul and misconduct zinazotokea. Lakini bado unaona kwa maana ya mwalimu, kama michezo yake hii mitatu iliyopita ambayo amecheza aliconcede bao 2 mechi ya Namungo, ndio inaweza kuwa ilikuwa ni worst game kwa Kennedy, kwa sababu kuna bao la kujifunga lile la kukosa maelewano yeye na Ayubu. Lakini so baada ya pale unaona mechi iliyofuata hakuchezeshwa, akachezeshwa Hussein Kazi.
Unaweza ukaanza kuona da, mbona wanampanikisha. Kwa hiyo game moja tu unamtia adhabu. Ila angalia mechi ya Tabora akarudi. Mechi ya Tabora wakati anarudi kimoyomoyo nikawa najisemea anyways, huenda wanaiandaa saikolojia ya mechi ya Azam ambayo ni ngumu kwa kupitia ya Tabora. And by the way wali keep a clean sheet, japo ni mechi ambayo ilikuwa na utata wa bao la Kagera la Najim Musa Ibrahim, lakini bado the best ni kwamba haikuwa ni makosa ya moja kwa moja ya yake, kwa sababu unajua ikitokea game by game makosa yote unaona chanzo ni wewe, shughuli inakuwa hapo.
Kwa hiyo tuamini msimu unamalizika, bwana Inonga anakaa nje mwanzo mwisho, kwa sababu Kennedy anacheza, Mgunda na clean sheet mbili mbili tatu.
Hapana, hapana, sio rahisi hivyo. Yani football haitafsiriki kwa urahisi hivyo, kwa sababu huyo Inonga so far kama sio mambo ya nje ya uwanja ya kiutawala na masuala mengine ya kifootball off the pitch, bado standard yake iko pale. Nafasi ya 4 AFCON mzee, mshindi wa tatu dhidi ya South Africa. Panga pangua kikosi cha mwalimu Sebastian Desabre, yeye na Chancel Mbemba ambaye leo hii usiku huu anacheza mchezo wa nusu finali na Atalanta wa pili. Badala ya kuzima na Dylan Batubinsika, mtu wake ndo alikuwa Inonga.
Inonga.
So you can understand bado class yake iko vile vile. Lakini kwa maana ya Kennedy ndo ile depth ya squad, kwa sababu mwisho wa siku hata Nacho yule wa Madrid alikuwaga ni anaongeza depth wakati wa Ramos Varane. Lakini leo hii yeye ndo kitambaa anavaa yeye na ndo mambo yanakwenda hivyo.